Mshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sera yake ya mikopo ambayo inatolewa kwa wananchi, na sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tunaendeleza sera hii. Mheshimiwa Spika, awamu hii tumetoa mikopo kwa vikundi vya vijana 29, jumla ya milioni 606 zimeenda kwa vijana. Lakini tumetoa mikopo kwa vikundi vitano vya walemavu ambayo milioni 27 imeenda kwenye vikundi vya walemavu na vikundi viwili vya kina mama ambavyo milioni 27 imeenda katika vikundi vya kina mama. Lakini Mheshimiwa Spika, katika fedha hizo milioni 660 jumla yake milioni 400 ni fedha za 10% kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji na milioni 260 ni fedha ambazo zinarejeshwa kutokana na mikopo ambazo walikuwa wamepewa wananchi mara ya kwanza, yani fedha za marejesho. Kwa hiyo jumla inakuwa ni hesabu ya milioni 660. Mheshimiwa, niwashukuru sana waheshimiwa madiwani wenzangu kwa kazi hii kubwa ambayo wamekuwa wanafanya. Tuliweka azimio kwamba kila afisa maendeleo ya jamii kwenye kata yake lazima achemke. Waheshimiwa madiwani wamelisimamia na umeona mwenyewe jinsi wananchi wanavyoshukuru waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa ambazo kwa wamezifanya, hasa kupitia katika hii kuweza kuwainua kiuchumi wananchi kwenye kata zetu. Niseme tu kwamba waheshimiwa madiwani, asanteni sana kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mnaifanya, hasa hii ya kuwainua wananchi wetu.
Lakini pia nimpongeze sana mkurugenzi wetu wa jiji kwa kazi nzuri, kwa sababu zoezi hili la kutoa mikopo lingekuwa haliwezekani kama hakuna makusanyo. Lazima kuwe na makusanyo yapigiwe 10%, lakini pia kuwe na marejesho ndio tuweze wote kuwa hapa tukitoa hii mikopo. Kwa hiyo mkurugenzi na watendaji wote wa jiji ninawapongeza sana. Lakini pia niwapongeze wanambeya wenzangu, kwa sababu kama tungekuwa hatutoi kodi, hatutoi pesa ambayo tunadaiwa na halmashauri, tusingeweza leo kuwa hapa. Kwa hiyo halmashauri inaweza kufanya makusanyo kutokana na shughuli tunazozifanya hapa jijini. Kwa hiyo ninawashukuru sana wananchi wenzangu kwa juhudi mbalimbali mnazozichukua kwa ajili ya kuhakikisha hili zoezi la uwezeshaji linaendelea. Baada ya kuwapongeza hao, sasa niende kwa mkubwa wetu sisi sote. Nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwetu hapa jijini Mbeya. Utaratibu mzuri ambao halmashauri yetu imejiwekea ya kutoa hii mikopo kila robo ya mwaka inapofika. Robo ya kwanza baadhi yenu mlikuwepo hapa, lakini baadhi yenu hamkuwepo kwa sababu wakati huo sio ninyi mliopata mikopo. Kwa hiyo waliopata mikopo walikuwa wengine. Ilikuwa inakaribia bilioni 1, zilitolewa hapa milioni 925. Ni pesa nyingi sana, lakini viliwezeshwa vikundi hapa vya kina mama, vya watu wenye ulemavu, vya vijana, vingi kabisa. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana inayofanyika. Baada ya hapo, hizi pesa zinazotolewa ni awamu ya pili na awamu ya tatu itakuja punde. Kwenye awamu hii ya pili, jiji letu limetoa jumla ya shilingi milioni 620, 660. Katika hizi milioni 660, vijana wamepewa nyingi zaidi kuliko wanawake na watu wenye ulemavu. Makundi ya vijana kwa taarifa iliyoko hapa yaliyokuwa yameomba yalikuwa makundi 34, 33, lakini makundi yaliyopata ni 29. Manake kuna makundi manne hayajapata. Sasa mimi nikuombe mstahiki meya na waheshimiwa madiwani, tuendelee kuwashauri wataalamu wetu wa halmashauri, hasa idara yetu ya maendeleo ya jamii. Vile vikundi ambavyo havikubahatika sasa ni kwa sababu ya mapungufu ya hapa na pale. Ni muhimu kwa sababu na wao wanahitaji hii mikopo. Yale maeneo ambayo yameonekana yana mapungufu wapewe mafunzo, wafanye vizuri, ili raundi inayokuja na wao wafikiriwe, kwa sababu na wao wanastahili kupewa mikopo, lakini hizo changamoto ambazo wanazo ndio zimewafanya wasipate hiyo mikopo. Na naamini tukifanya hivyo tutaendelea kuwafikia vijana wengi zaidi, na pia wale ambao wanarejesha. Sasa nije kwenu ambao leo mmepata mikopo. Wakati ule tulipotoa kwenye ile robo ya kwanza, nilisisitiza sana swala la kurejesha, marejesho. Na hapa nimefurahi kila kundi ambalo tumelipitia limeahidi kwamba litarejesha. Niwaombe sana, Safari hii vijana mmepata wengi sana. Safari iliyopita walipata wanawake wengi sana. Lakini leo hii niwaombe sana, tuoneshe tofauti wana Mbeya Jiji. Tulipe hii mikopo tunayokopeshwa. Kwa nini? Kwa sababu usio wewe mbinafsi, kwa kuwa umepata unaanza kupita huku unapita huku. Na wewe wenzako wasingerejesha leo usingekuwa hapa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu milioni 260 zilizotolewa leo ndio za makusanyo. Ni za makusanyo kwa maana ya kwamba zile ambazo watu wamefanya marejesho. Milioni 400 ndizo ambazo zimetokana na mapato ya halmashauri. Maana yake leo hapa hata vikundi vya vijana pekee, maana vijana pekee yao leo wamepewa milioni 606. Kwa hiyo kama tungesema tuchukue tu zile 10% za halmashauri ambazo ni milioni 400, vijana tu peke yao pesa hizi zisingetosha. Sasa zimeweza kutufikia na sisi wengine pamoja na vijana kuomba wengi. Kwa nini? Kwa sababu wako waliorejesha hizi milioni 260. Kwa hiyo niwaombe sana kila mmoja aliye